Hakuna kitu kizuri kama kuona celebrities wetu wakijaribu kutumia majina yao vizuri ili kuweza kujiongezea kipato chao nje ya kazi zao za sanaa. Tumeona wasanii mbalimbali pamoja na celebrities kwa ujumla wakijaribu kubuni miradi mbalimbali ambayo itaweza kuwaingizia kipato chao. Tumeona Diamond Platnumz amekuja na Chibu Perfume, amekuja na Diamond Karanga, na wasanii wengine wameweza kujaribu kuja na product zao ambazo wao wanaamini kabisa zinaweza kuwaingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni video vixen, kwa upande mwingine akiwa ni mwanamitindo, amekuja na Mobetto Styles Boutique ambayo ameifungua hivi karibuni, na anasema kwake yeye anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumtimizia kwenye jambo hili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mobetto ameweza kulithibitisha hili kwa kuandika ujumbe huu: Instead of being rich at once, it is better to be poor first. Kwa miaka takribani 4 nimekuwa nikifanya biashara ya kuuza nguo, kitu ambacho watu wengi hawakijui. Imekuwa ndo biashara ambayo inanilisha na kunitunza mimi na familia yangu. Nilikuwa napiga picha na waweka nguo zangu kwa baadhi ya maduka yenye majina hapa mjini, wananiuzia na napata pesa kwa njia hiyo. Wengine walikuwa wananidhihaki sana wakisema kwamba oh, napiga picha tu ndo ninachokijua bila kujua kinachoendelea. Hata Our Closet TZ ilikuwa mali yangu, but still hakuna alokuwa anajua. Sasa the good news is nimeamua kufungua my own boutique, nitumie my own name. Inshallah itakuwa kama picha yangu ya kwenye kichwa changu ilivyo. Naomba sana support yenu. Everybody kindly follow Mobetto Styles for more details. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuthibitisha kwamba kwa sasa hivi amekuja na new boutique in town. So unaweza kumsupport Hamisa Mobetto kwa kuweza kuwa follow Instagram, Mobetto Styles, ili mradi tu uweze kupata zile product zao ambazo yeye anaamini kabisa zitaweza kukonga nyoyo yako katika ulimwengu wa fashion na mambo mengine mengi tu.